Tunasoma katika Samueli, tumalizie Samueli wa pili sura ya 21 na mstari wa kwanza. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Kuna vitu vingi vigumu vikikutokea, unaweza ukabaki unashangaa. Daudi hapa muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka, njaa inapiga nchi. Hata Daudi mwenyewe alikuwa anashangaa ni kwa nini yanatokea. Kwa muda wa miaka 3 ni njaa nzito, na anaongoza nchi na upako anao, lakini njaa inakung'uta watu, na upako wa Daudi haukuondoa njaa. Kwa usije ukashangaa sana, Daudi alikuwa na upako na alikaa nao sana, lakini njaa ilikuwepo. Na unadhani ni kwa nini? Kwa sababu alikuwa ameshindwa kuunganisha tatizo la njaa na ardhi. Hii ndio ilikuwa msingi. Alikuwa ameshindwa kuunganisha tatizo la njaa na ardhi, mpaka Mungu alipoamua kumuonyesha, alitafuta uso wa Mungu, akautafuta uso wa Mungu kwa namna tofauti. Mungu akaamua kumuonyesha kwamba hii njaa unayong'ang'ana iondoke, tatizo la njaa. Shida hapa sio njaa, shida ni ardhi na damu. Kwa wakati mwingine shida sio umaskini, wakati mwingine shida sio ugonjwa, wakati mwingine shida sio kutokuolewa au kuzaa. Wakati mwingine kuna kitu hujakiona, umeshindwa kuunganisha tatizo lako na kitu ninachokisema, mlango wa ardhi. Wakati unatamkiwa maneno au viapo, ni kitu gani kilifanyika wakati ule kwenye ardhi? Shida sio tatizo ulilonalo, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko yanasema aliutafuta uso wa Bwana. Kwa nini? Alitaka kujua. Mimi upako ninao, lakini njaa iondoke. Kuona mawingu ya mvua hakumaanishi mvua inanyesha. Haleluya. Kuna watu wengine wanaanza kufanya biashara kidogo, anaona ameuza, anauza, anasema mimi ndo natoka. Shangaa tu baada ya mfupi, hasara mwaka mzima. Kwa kweli nimeuza, yaani naona nikienda hivi, nimechomoka. Unashangaa unarudi nyuma mara 100. Kuona mawingu ya mvua hakumaanishi mvua itanyesha. Saa zingine unaweza ukaambulia manyunyu au upepo ukapeperusha. Haleluya. Hivi ni vitu vya kiroho, ni lazima uvijue. Maanake hata Daudi alipokuwa anaomba njaa iondoke, yawezekana aliona mawingu yalitanda, lakini mvua hainyeshi. Kuna wakati mwingine tunaomba na tuna upako sana, lakini matatizo hayatoki. Ni kwa nini? Kuna eneo hatujaketi wapendwa, kusimama kikuhani juu ya eneo fulani ukafungua milango. Nimeona wengi hata wakienda nyumbani kwao, katika ardhi za kwao, hawaendi kikuhani, bali wanaenda kama watoto wa Mungu. Kuna kuwa mtoto wa Mungu na kuna kuwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Israeli wote walikuwa ni watoto wa Mungu, lakini makuhani walikuwa ni wachache. Soma vizuri Biblia. Kuna mtu alisimama kama kuhani na kuna wengine walisimama kama watoto. Sasa Mungu akikupeleka kwenu, hataki uende kusalimia tu kama mtoto pale, anataka uende pale kama kuhani atakayesimama kufuta viapo vya ukoo. Ukienda kama mtoto wa Mungu ukasema mimi nafuta viapo kwa jina la Yesu nakomboa hii ardhi. Sikiliza, ardhi inaweza isisikie kwa sababu nasema kama mtoto mzaliwa. Ardhi inataka kusikia anayesema ni kuhani, kwa sababu ardhi ifungwa na kuhani.
Haleluya. Nasema na wewe Mungu anataka akuinue. Nasema na wewe Mungu anataka akuinue. Kuna vitu Mungu anataka kuona vimebadilika kwenye maisha yako. Nasema kwa Mungu hakuna mzee, wote ni vijana, ni watoto wake. Ili eneo ni muhimu sana. Wengi wakienda kusalimia wanaenda kama watoto nyumbani. Anamwambia, nimekuja. Karibu. Wewe si mtoto wa fulani? Ah, huyu mtoto wa fulani, jamani karibu. Hey. Na unavyofanana na mama yako, unavyofanana na baba yako. Ndio, lakini nilishaokoka, namjua Yesu. Jamani tusali kidogo. Unasali kama mtoto wa Mungu, sali kama kuhani. Simama kwenye nafasi ya ukuhani, jiweke wakfu, bebe Bwana ndani, useme ninayetamka hapa sio mimi mliyenizoea, ninatamka kama kuhani wa Mungu hapa. Baba yangu alifungwa kwenye mauti, mama yangu akafungwa kwenye mauti, sasa nami nasimama kama kuhani. Walisimama babu ambao ni makuhani wa shetani, nami nasimama mtoto wa Mungu, kuhani wake. Tunapambana kufuta, tuone nani atashinda hapa. Lazima shetani aondoe mapepo ya ulevi, lazima shetani aondoe mapepo ya ushirikina, lazima shetani aondoe mapepo ya umaskini. Apende asipende, kama umekaa kwenye nafasi ya ukuhani. Haleluya, haleluya. Wakati Bwana anataka kuone ndani yako, anaona wewe ni mgeni kabisa. Unakuja pale mpaka mizimu inafurahi, kaja mtoto wetu. Japo anasali lakini ni mtoto wetu, wala haina shida. Mpaka unashangaa, jamani, haya umekuja. Tunafurahi Bwana, siku nyingi hatuja kuona. Karibu. Tunasikia siku hizi ulimpokea Yesu, eh? Ndiyo. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema sisi tumefanyika makuhani ndani ya damu ya Yesu. Ndani ya damu ya Yesu. Bwana anataka kuone katika mtaa wako umesimama kama kuhani. Bwana anataka kuone kama ni sokoni, wamekuzunguka wenyewe ni makuhani wa pepo, na unaenda pale kama kuhani bila uoga, unasema Bwana aishivyo, ninasimama mimi kuhani kutengua yaliyotengenezwa na mtangulizi katika hili soko, na viapo mnavyovifanya, michanga mliozoa, na mimi nasimama na damu ya Yesu, na imimina mlikotoa mchanga, mimi nabandika damu ya Yesu, maana mimi ni kuhani wake. Utashangaa wa kwanza amepigwa stroke, utashangaa wa pili anasema mimi siji tena sokoni. Ukiuliza shida ni nini, utaambiwa anaumwa macho hayaoni. Maana yake nini? Umefuta na kusawazisha ambapo palikuwa pameharibika. Lakini ukienda kama mtoto, watakuumiza asubuhi, watakuumiza mchana, watakuwekea magenge ya kukusengenya asubuhi mpaka jioni, maana hujasimama kwenye nafasi ya ukuhani. Sikiliza, wewe hapo ulipo ni kuhani wa Bwana. Nasema wewe ni kuhani wa Bwana. Tuna anasema nakabwa, nakabwa. Unakabwa vipi kwani? Zaburi ya 34 mstari wa 7, maandiko yanasema malaika wa Bwana hufanya kitu akiwamzungukia mchao na kuwaokoa. Maana nilipo mimi ni kuhani wa Mungu, hakuna mtu atakayeinuka hata kunikamata, hata kusogea nasogeaje? Maana ninajua akisogea atasaidia malaika kulinda. Mwana wa mfalme anachapa usingizi, maana mimi ni kuhani wake. Haleluya! Nenda kwenye biashara zako, usiende tu kama mtoto, nenda kama mtoto ambaye ni kuhani mwenye uhalali kwenye biashara. Faida zitafunguka. Bwana ndiye aliyesema fanyeni biashara mpaka nitakaporudi. Kama uelewi, kasome Isaya 48 mstari wa 17. Inakuwaje unapata hasara? Haleluya. Nakupeleka kwenye mstari ili tuombe.
Isaya 48 mstari wa 17 anasema hivi, Bwana mkombozi wako, Mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundisha ili upate faida, nikuongozae katika njia ikupasayo kuifuata. Kama Mungu anakufundisha upate faida, kwa nini unapata hasara? Unachotakiwa kuelewa, wewe kwenye eneo unaloishi ni mwakilishi wa Mungu kwenye hilo eneo. Nasema hivi, mahali unakoishi wewe ni mwakilishi wa Mungu kwenye hilo eneo. Mungu anataka kukutumia wewe. Mungu anataka kukutumia wewe. Yawezekana usielewe ninachosema, lakini itakusaidia ukifuatilia taratibu. Hutaki kuishi katika magonjwa, hutaki kuishi katika maumivu, hutaki kuishi katika hasara. Simama kama kuhani wa Mungu kwenye eneo lako. Bwana atathibitisha maneno yake. Bwana atakuinua katikati yao. Maana utasimama kama mnyonge, bali utasimama kama jitu jasiri. Kila atakayekuona atatetemeka, atakapokuangalia atapata na wasiwasi. Hawatakunyang'anya wateja, bali wateja wote watavutika kwako. Maana ni kuhani, mwana wa mfalme. Utamaliza wewe kwanza na wao baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Toka njia panda, nenda nyumbani kavunje viapo. Kuna viapo vinawekwa kwenye nyumba tunazoishi, vingine mtaani, vingine kanisani. Huko kanisani unasemwa kila siku, inafika mahali mpaka unatamani kuhama kanisa. Majungu hayakatiki. Nakwambia, beba nafasi ya ukuhani, simama katikati yao. Bwana anayeishi ndani yako atathibitika tu. Haleluya! Inuka kwa miguu yako. Natamani Bwana akutembelee katika roho. Semesha ardhi ya nyumbani kama kuhani, sio kama mtoto mzaliwa. Sema ndani ya kanisa kama kuhani, sio tu mtoto wa kawaida.